Usipokuwa na udhu huwezi kufanya vitu vitatu: kuswali kama uko Maka, kutufu Alkaaba, au kushika msahafu au juzuu kama huna udhu. Huruhusiwi kufanya hivyo vitu kabisa. Na mwenye janaba yanaongezeka mambo mawili ukiacha hayo matatu. Mwenye janaba haruhusiwi kuswali, haruhusiwi kutufu, haruhusiwi kushika msahafu, haruhusiwi kusoma Qur'ani, haruhusiwi kukaa msikitini. Mambo mawili yameongezeka. Asiyekuwa na udhu ni matatu. Mwenye janaba haya matatu yanamhusu, yanaongezeka mawili: kusoma Qur'ani na kukaa msikitini. Mwenye hedhi yanaongezeka mawili mengine, hayo matano sawa, afu yanaongezeka yeye hawezi kufunga saumu, sawa, na hawezi mumewe kustarehe naye kati ya kitovu na magoti. Mumewe anaruhusiwa kumshika mkewe akiwa na hedhi au nifasi, sehemu nyingine zozote akacheza naye, lakini chini ya kitovu na magoti hapa katikati hatakiwi kumgusa mkewe, madhali yuko kwenye hedhi au nifasi. Kwa hiyo mwanamke mwenye nifasi na hedhi inakuwa kwake hawezi kufanya mambo saba: hawezi kuswali, hawezi kutufu, hawezi kushika msahafu, hawezi kusoma, hawezi kufunga, na kustarehe naye kati ya magoti na kitovu hairuhusiwi. Mwenye janaba matano: kusoma Qur'an na kufanya nini? Kusoma Qur'an na kukaa msikitini. Na mwanamke mwenye hedhi vile vile hakai naye msikitini. Hakuna nasi iliyokuja kwamba mwanamke mwenye hedhi asikae msikitini, lakini wanazuoni wameweka kiasi kwamba kama mwenye janaba akae msikitini, mwenye hedhi ni mimbabi haula asikae msikitini.